Kulitokea fujo leo asubuhi eneo la Bonje, kaunti ya Mombasa, kufuatia mvutano baina ya maafisa wa kaunti na wafanyabiashara wa zao la Muguka. Wafanyabiashara hao waliofika kwa malori yenye zao la Muguka walizuiwa kwa muda na askari wa kaunti waliokuwa wanaitisha amri ya mahakama ya kubatilisha marufuku ya Muguka. Hata hivyo, madereva wa malori hayo walifanya halahala na kuendesha magari yao kwa kasi kuingia mjini walikokuwa wanasubiriwa na wateja wao. Kevin Mutai ana taarifa hiyo na uketo wake.
Malori haya matatu yakiwa yameandamana na magari madogo ya wafanyabiashara yalifika yakiwa na mashehena ya Muguka eneo la Bonje, Mombasa. Ni katika eneo hilo lenye kituo cha kukusanyia kodi ya kaunti walikuwa kuta maafisa wa kaunti pamoja na askari wao wakiwasubiria. Muda mfupi baadaye kulitokea kizaazaa, mvutano baina ya askari wa kaunti na wafanyabiashara hao. Askari wa kaunti walikuwa wametumia magari yao kuzuia malori hayo kuingia mjini kupitia barabara kuu ya Mombasa Nairobi. Kizaazaa hicho kilisalia kwa takriban dakika 10 kabla madereva wa malori kuondoka kwa kasi na kuingia mjini. Moja kwa moja walienda hadi sokoni Kongowea ambako walikuwa wamesubiriwa kwa hamu na wateja wao.
Biashara tuchukue kama biashara ile ingine na tuweze kuifanya kwa heshima. Tena tunashukuru manake haitakuwa inakuja kwa wingi imwagwe mpaka ionekane kama takataka.
Kutoka nizaliwe tulikuwa tunakula Muguka huko, hakuna ambayo imeharibu.
Muguka ni kitu ya maana bwana. Kukula, kukunywa, kulala ni Muguka. Kusoma ni Muguka. Mimi mwenyewe nimesoma na Muguka. Babu yangu alisoma na Muguka.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya mahakama kuu ya Embu kutoa amri ya kusitishwa kwa utekelezaji wa marufuku dhidi ya Muguka katika kaunti za Mombasa, Taita Taveta na hata Kilifi. Lakini hayo yakijiri pia, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir anasema kituo chake cha redio kimevamiwa leo katika kile anadai ni mbinu za kumshurutisha.
Intimidation will not work. This is not my battle. If you have a battle, this is a battle for the whole of this region. Kuna watu ambao kwamba watoto wao wamelazwa Port Reitz, wamelazwa katika rehabilitation center. Hii vita ni vao.
We respect the President of the Republic of Kenya. Tunakuambia wewe kuwa baba na ujue baba anazaa kila aina watoto. When you make decision, make decision as a father of this nation.
Kevin Mutai, NTV, Mombasa.